Oje bana, nishakwambia kwamba leo tutakuwa na jamaa anaitwa Im, tutapiga naye story hapa na tayari umeshaisikiliza ngoma yake inaitwa Usiniache au vipi? Though mshikaji wetu bana, nimepita kwenye digital platform huko ana miradi mingi mingi, sio kidogo. Im,
Naam.
mambo vipi?
Shwari shwari, nakuaje?
Ni poa sana, uko vizuri babu?
Bie bie, Unyamwezi.
Au sio bana? Bana, hongera bana kwa ngoma yako Usiniache, ni kingoma fulani kizuri sana kinatupatia ushindi pia mtaani.
Asante sana kaka, shukrani.
Okay. Nilisema nikipiga story na Im nataka nifahamu kuhusiana na jina lako. Kuna msanii mmoja anaitwa Im pia. Wewe umekuja unajiita Immu Jay, yeye anaitwa Im. Nimeona kwenye kutamka wote mnatamka Im. Yeye Im yake kwenye maandishi ina IMU, lakini wewe ina IMMU, lakini umeongeza J pale. Nikataka kwanza nifahamu, unamfahamu huyo Im?
Huyo Imu hapana, sifahamu tu. Mimi nasikia tu kuna mtu umefanana naye, lakini mimi simfahamu huyo Imu.
Na huyo Im umfahamu eh?
Lakini nasikiaga tu yani kwa kuna mtu umefanana naye jina, lakini mimi simfahamu mimi mwenyewe kama mimi.
Na kwa hiyo mpo kwenye battle la hili jina, manake atakayewahi kufika sokoni nadhani itakuwa blessed zaidi, maana kama ukichelewa baadaye itabidi tuanze kubadilisha majina tena.
Yeah, sure kabisa.
Okay. Kwako ilikuwaje mpaka umejiita Immu Jay? Immu Jay ni nani? Watu wakufahamu?
Mimi kwa majina yangu naitwa Ibrahim Salum. Maana nikafupisha pale nikajiita Imu.
Na kumbe ni jina lako kabisa, tumelifupisha tu.
Nimefupisha jina langu, mimi naitwa Ibrahim, kwa hiyo nikafupisha ikawa Imu.
Okay. Imu wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Bana, kuna watu wanakupigia chupio sio kidogo mzee wangu. Yaani na jamaa zaidi ya watano wananicheki bana, tuna mwanetu anaitwa Imu anaimba sana, ikabidi nianze kufuatilia kazi zako. Nika appreciate kweli uwezo upo mkubwa sana. Natamani kufahamu pia safari yako ya muziki umeanza lini mpaka leo hii, una track ngapi ambazo tayari zishatoka pia?
Safari yangu ya muziki mimi nilianza toka niko shule, na I think nilikuwa ni kwenye darasa la 7 form 1 ndo nilianza harakati, lakini haikuwa ile deep sana kwa sababu unajua kipindi kile utoto nini hivi na hivi, mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo kipindi hiko ndo nilianza sasa kuona mimi mbona kama kuna kitu yani watu unajua. Kwa hiyo kipindi hiko ndo nikaanza kufanya sasa, lakini ilipofika 2019, 2020 ndo nikaanza kuingia studio rasmi, ambapo ndo nilianza kurekodi nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Ringtone. Baada ya hapo vitu vingine vikafuata, nyimbo zingine zikafuatafuata.
Okay. Nimekuwa nafuatilia baadhi ya kazi zako, ni ngoma kali mzee wangu, na unahangaika pia unafanya video kali.
Yeah.
Kumbe toka 2019 huko tumechelewa wapi Im kukufahamu mzee?
Shukrani. Hamna, yani hiyo 2019 ndo nilianza kuingia studio kurekodi, lakini kuachia nyimbo nilianza kuachia nyimbo 2021 kama hicho ya.
Upo chini ya management ambayo ndio ilikuwa imepanga hizo mikakati kwamba tuanze kurekodi ngoma zitoke kipindi hicho? Maana tayari kuna miaka miwili hapo kati.
Hamna. Hamna, mwenyewe tu harakati na force napambania jambo.
Unaonaje lakini kwenye game ya mziki kwa upande wako tunasogea au ni vipi?
Mungu anasaidia, kuna hatua anaziona, kuna hatua anaziona, Mungu anasaidia.
Okay. Kwa hizi video ambazo tunaziona nini zote ni gharama zako, unapambana mwenyewe.
Hizo gharama zangu napambana, lakini pia kuna watu wana support ambao unajua ile kuna watu hivi na hivi hivi na hivi hivi taja hivi, yani kuna support fulani ambayo naipata kwa wanangu fulani. Yeah.
Ngoma yako ambayo nadhani imekuwa ndo track ya kwanza imenifikia mimi, japo nimepita kwenye digital nimeona kuna ngoma nyingi sana,
Ndio.
ni hii Usiniache. Natamani kufahamu kuhusiana na uandaaji wa hii ngoma Usiniache ulikuwaje mpaka tumepata ngoma, tumepata idea hii inatoka hapo kwenye masikio ya watu, ilikuwa vipi pia?
Hivyo ilivyokuwa. Yani hiyo ilikuwa tu kuna siku nilienda studio fulani hivi kwa mwanangu anaitwa Jobiti. Nimefika pale studio nikakuta anapiga kodi, yani kodi za huo wimbo Usiniache. Nilipofika pale nikasema mbona kama kuna kitu fulani hivi mimi kinanijia kwenye akili yangu, unajua tena.
Mbona kama kuna kitu iko na kitu. Kwa ndio hivyo ilivyoenda hapo, imeenda amemaliza beat sasa. Nikamwambia mwanangu, hebu ngoja nijaribu kufanya kitu. Tuone kama inawezekana likatokea kitu. Unajua? Hivyo nikapiga pale, nikafanya verse ya kwanza ikaonekana mbona hili jambo ni noma sana. Nikaua na verse ya pili, akaambia wao hii noma, hii tunaondoka nayo. Kwa ndo kama hivyo, chuma iko hapo kiponea sasa hivi inapatikana.
Okay.
Ndio hivyo ilivyokuwa mzee wangu.
By the way, ngoma kama naiona iko YouTube peke yake. Kuna sehemu nyingine pia?
Ipo kwenye platform zozote, Boomplay, Audiomack, yuko Apple Music, kote zinapatikana, inapatikana.
Kuna sehemu nimetafuta sijaiona, nikawa nahisi labda umeweka sehemu moja.
Hapana, inapatikana kote. Kuna issue ilitokea hapa katikati nilikuwa na isolve, kwa hiyo sasa hivi kila kitu kimekaa sawa, nyimbo inapatikana kote, yani kwenye digital platform zote inapatikana hii nyimbo.
Okay.
Yeah.
Ina muda gani toka imetoka hii?
Hii nyimbo imetoka tarehe 16 kitu kama hicho.
Mwezi wa 6.
Yaani mwezi huu, yaani sasa hivi kama itakuwa kama ina wiki fulani hivi, kama tarehe 20 na ngapi, 20 na ngapi hivi nakumbuka hivi, yaani 20 na ngapi, 20 na ngapi. Sina kumbukumbu nzuri, lakini kama ina wiki fulani, kama ina siku 9 10. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Mix Master Nemri Faki amenipigia simu mara nyingi sana, na ndo mtu ambaye nadhani amekuwa akisumbua kuliko watu wote ambao walikuwa wananicheki kwamba bwana kijana wetu ngoma iende, kijana wetu 1 2 3. Nikatamani nimuulize kwa nini unamkomalia hivi, kwa sababu pia alikuwa na msanii mmoja anaitwa nani, ushafanya naye pia makolabo na vitu kama hizo. Kuna kitu gani kati yako na Mix Master?
Mix Master. Mix Master ni blaza, ni blaza ana support.
Na ni mwana ana support tu kumbe.
Blaza ana support harakati nini, tunafanya naye kazi kama hivi, ni blaza, ni familia.
Na namfahamu pia ni moja kati ya maproducer noma, ila kazi imeenda kufanyika kwa Jobit na sio yeye, afu ni mwanao. Kuna kazi ambazo umeshafanya pia na yeye?
Zipo ambazo nimefanya naye, zipo ndani, tunasubiri muda sahihi ukifika tuna drop moja baada ya nyingine.
Bana, nyanda za juu kusini wanakusikiliza mzee wangu. Kama una jambo la kushare nao tukamilishe, itakuwa poa pia.
Yeah. Mimi na yani kwa wanaonisikiliza nilikuwa naomba wanisupport kwa sababu ni kijana mpya ambaye anakuja kwenye soko la Bongo Flavour, ni kijana ambaye anafanya vizuri, wanisupport, waende kwenye digital platform zangu, waandike Immu Jay, watapata kazi zangu zote, waende wakanifollow Instagram Immu Jay hivyo hivyo, wataniona kule. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, waendelee kunisikiliza, waendelee kunisupport kwa sababu mimi bila wao siwezi kufikia malengo ambayo na target. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisupport sana, ni hivyo tu.
Bana, pamoja nashukuru pia kwa time yako. Na watu wanakupataje kwanza?
Namba ya simu.
Vyovyote vile, kama ni namba ya simu, kama ni kwenye mitandao unaweza kawaambia wewe.
Social media huko Instagram natumia Immu Jay, Imu_J. Hivyo wananipata huko kote kwenye ma digital platform ndo napatikana hivyo Immu Jay, YouTube Immu Jay, TikTok Immu Jay, Facebook page kule Immu Jay hivyo hivyo pia.
Haina noma, nashukuru jamangu pamoja.
Asante sana.
No je.